Kabla ya kuja hapa kwenye mkutano, nilikuwa na kazi nyingine na nilipewa heshima ya kufungua mradi wa maji. Mradi wa maji wa hapa Rukwa. Siku za nyuma mji wa Rukwa ulikuwa unapata lita milioni 7, ameeleza. Mahitaji ya mji wa Rukwa ni lita milioni 13 na ushe karibu milioni 14. Mradi huu tulioufungua uwezo wake ni lita milioni 20.5. Napenda niwashukuru sana wafadhili wetu, serikali ya Ujerumani pamoja na Jumuiya ya Ulaya kwa sapoti hii kubwa ambayo wanatusaidia katika maendeleo ya Watanzania. Asanteni sana, asanteni sana. Ninafahamu mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 35 na ninafahamu maji hayajasambaa katika mitaa. Ninafahamu maji hayajasambaa katika mitaa. Lakini ndugu zangu, ninachotaka kuambia, ukishatoboa mahali penye maji, kuyasambaza sio tatizo. Ukishapata mke, swala la kuzaa sio tatizo. Huwezi ukazaa bila mke. Sasa tumeshapata maji. Ndugu zetu hawa wa European Union pamoja na Ujerumani pamoja na wizara kwa ujumla wamefanikiwa kupata maji. Na maji yakifanikiwa kusambazwa katika maeneo yote, hapa hapa takuwa na tatizo la maji. Mji huu ulikuwa unapata 52%. Sasa hivi unaelekea kama kwenye 70%. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Waziri. Kwanza katika mradi wamesevu milioni 200. Lakini kuna fedha nyingine nafikiri zaidi ya milioni 300. Nimemwelekeza waziri aanze sasa kuyasambaza haya maji ili yaanze kuleta impact kwenye mji huu. Kupata maji bila kuyasambaza haileti maana sana. Maji ni kuyasambaza. Na mimi nataka kuhakikishia Wanarukwa pamoja na Mheshimiwa mbunge, tutaangalia kuona mahali fulani fulani na kwenye wizara fulani fulani ambazo zimezubaa kutumia hela, tutazileta hapa ili maji yaanze kusambaa. Lakini niwaombe na ndugu zetu European Union pamoja na serikali ya Ujerumani, wamemaliza kumla ng'ombe mzima, imebaki mkia, na kamkia nako wakaletelete hivi tukamalize hata kakuchezea. Kwa hiyo watusaidie mabaki baki yaliyobaki kule, wazilete hapa ili mradi huu uweze kuleta matokeo chanya kwa wananchi maskini. Nitazungumza nao baadaye, lakini hata sasa hivi wamenisikia, kwa sababu bahati nzuri wanazungumza Kiswahili kizuri sana. Na nitamuomba waziri pamoja na waziri wa mambo ya nje waandike barua, pamoja na wizara ya fedha waandike barua kuomba hili ombi ambalo nimeliomba specifically kwa ajili ya mji wa Rukwa. Rukwa oye! Nina uhakika na wao hawatafurahi tuwe na maji tu pale halafu hayasambai. Ni kama uwe na ng'ombe ana maziwa mengi lakini humkamui. Rukwa oye! Kwa hiyo ninawashukuru sana wafadhili wetu, wamefanya kazi kubwa, lakini nawashukuru pia Wizara ya Maji. Wameanza sasa kunifurahisha furahisha. Kwa hiyo muendelee Kwenye hizo zilizobaki na zile zilizo kwenye bajeti ya serikali kuanza kusambaza maji katika maeneo mbalimbali katika mji huu. La pili, napenda niwashukuru sana wananchi wa Rukwa na Sumbawanga hapa. Jamani, maendeleo mmeyatengeneza. Kwa watu waliopita hapa miaka 5 iliyopita wakaiona Sumbawanga ya leo, kila mmoja atasimulia kwamba hii sio Sumbawanga niliyopita. Nasema kwa dhati, mimi Sumbawanga nimekuja mara nyingi sana. Nilikuja hapa nikiwa waziri wa ujenzi. Barabara zote hizi nilizipita zikiwa za changarawe. Ilikuwa ukiamua kutoka hapa mjini kwenda Tunduma lazima ujiulize kwa wiki nzima, na hasa wakati wa masika ilikuwa ni shida. Wananchi wa Sumbawanga na Rukwa walipokuwa wakizungumza wana shida, wametengwa, kweli ilikuwa ni shida. Labda kwa vijana wadogo wadogo ambao wamezaliwa leo, lakini kwa watu walioyaishi maisha ya kweli ya Sumbawanga na Rukwa wanaijua hali halisi. Na ndiyo maana katika kipindi cha Mheshimiwa Mkapa, wakati huo pia nilikuwa waziri wa ujenzi, tukaamua kuanza kujenga madaraja 11. Tulianza na madaraja 11 kwa ajili ya kuiandaa hii barabara kuijenga kwa kiwango cha lami. Alipokuja Mheshimiwa Kikwete, yeye ndiye akaja akafunika ile lami na kuanza kuijenga. Na mimi napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu, kuwaeleza ukweli. Tuwapongeze sana Mheshimiwa Mkapa na Mheshimiwa Kikwete kwa kuwa na dhamira nzuri ambayo imezaa matunda mazuri kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Rukwa. Mimi nilikuwa msaidizi wao tu wa kutanguliza kule, lakini maelekezo yalikuwa ya mzee Mkapa. Tukatengeneza madaraja 11 pamoja na lile daraja lingine lile la Chanji ambalo kila tulipokuwa tukimwaga zege linapanuka lenyewe mpaka tulipofuata masharti ya hapo Chanji. Hiyo ndiyo Rukwa. Rukwa. Na kuna wakati fulani mainjinia wangu nikawatuma, walikuwa wamelala kwenye yale magari yale ya karvati, makaravani ya kujengea. Kesho yake waliamka saa 4 wakiwa nje wamelala. Hiyo ndiyo Rukwa. Kwa hiyo hata kujenga barabara tulipata changamoto nyingi, nataka nizitaje hapa hadharani. Rukwa oye! Rukwa oye! Lakini ndugu zangu, katika changamoto hizi za barabara, ndio maana tumeamua hii barabara ikaunganike na barabara zinazounganisha nchi zingine. Mtu atakuwa anatoka Malawi au anatoka Zambia, anapita Tunduma, anapita hapa Sumbawanga, anaendwa na Manyere, anaenda Kizi Kibaoni, anaenda mpaka Mpanda, ananyosha kwenye wilaya ya Tanganyika, anaenda mpaka Uvinza, anaenda Nyakanazi, anaenda Tunduma, Mtukura, sorry, anaenda Masaka mpaka Kampala. Tumebakiza sehemu chache. Kwa hiyo siku zinazokuja mtaanza kuyaona magari yanayotoka Kampala yanakwenda Zambia, yanaenda mpaka South Africa yakipita hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Sumbawanga, wana Rukwa, mjipange kwa ajili ya maendeleo haya.
Huu ni wakati sasa wa kuendelea kufanya investment kubwa katika eneo lenu. Jengeni magesti, jengeni viwanda, fanyeni kazi ya kulima kama mnavyofanya. Na mkoa huu ni wa pili baada ya mkoa wa Ruvuma kwa kuzalisha zaidi. Haya mazao mtakuwa mnayauza kwa sababu sasa barabara ipo, na hapo ndipo mtaona faida ya kuwa na barabara nzuri. Eneo lenu ni zuri mno. Eneo lenu lina kila kitu, ndugu zangu wa Rukwa. Na ndiyo maana serikali ya awamu ya 5 tumeamua sasa kuweka nguvu zetu zote katika eneo hili. Tulichelewa, lakini wanasema kawia ufike. Sasa tumefika na tumefika kweli kweli. Ndiyo maana barabara ya kutoka Sumbawanga kwenda Kasanga inatengenezwa kwa kiwango cha lami. Nimeambiwa zimebaki kilomita 2. Nilikuwa nimepangwa kwenda kule nikasema mpaka hizo kilomita 2 ziishe. Na kuna bandari zinajengwa kule. Tukitumia vizuri bandari ya Kasanga, mizigo itakuwa inatoka Dar es Salaam, inapita Tunduma, inapita Sumbawanga, inaenda kule, inaenda DRC, inaenda Zambia. Hizo ndio mbinu za kujenga uchumi wa kweli. Tumeshatangaza kwamba eneo hili la kusini nalo liwe na priority kubwa kwenye masuala ya utalii. Na kwa sababu sasa hivi tuna miundombinu, swala la utalii si tatizo. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ameeleza hapa kwamba maporomoko ya Kalambo ni ya pili kwa ukubwa katika Afrika. Kama watalii wanaenda Victoria Falls, kwa nini wasije Kalambo Falls? Na watu wakawa wanapata pesa. Na bahati nzuri huku siku hizi pametulia, hata radi zimepungua, zile radi za watani zangu. Kwa hiyo watalii watakuwa wanakuja huku. Wanapokuja, hiyo ndiyo ajira kwa Wanarukwa. Wenye usafiri watawabeba, wenye gesi na hoteli watalala, wenye vyakula watauza. Hiyo ndiyo Rukwa, hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Lakini Rukwa mna mambo mengi. Rukwa mpaka kuna gesi ambayo imepatikana ya helium, inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Mtajua sasa, ndiyo maana nakueleza hapa leo. Kuna gesi ya helium imevumbuliwa katika bonde la Rukwa. Itakapoanza kuchimbwa hii helium, helium ndio inatumika kwenye mabaroons, inatumika kwenye nini? Ni gesi nyepesi, inatumika katika mambo mengi. Mumeigundua hapa. Hiyo ndiyo Rukwa. Kwa hiyo yatakuja makampuni makubwa ya uwekezaji ya mabilioni ya fedha. Ninyi mtafanya kazi mle, ninyi mtashiriki kwenye viwanda hivyo. Hiyo ndiyo Rukwa tunayoijenga, na hiyo ndiyo Rukwa ninayoiona mimi inakuja. Rukwa huku, ndugu zangu, sijui nisemeje tu. Ningekuwa najua kuzungumza Kifipa vizuri ningewaeleza kwa Kifipa na kwa wawiratu bakwigwa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, Rukwa ni mahali ambapo Mungu amewajalia.
Tunachotakiwa sisi tujipange vizuri katika kwenda na haya mabadiliko yanayokuja. Sisi serikali tumejipanga, na ndiyo maana barabara hizi zinatengenezwa. Kesho nitafungua barabara ya kutoka Sumbawanga kwenda mpaka Kibaoni, na baadaye nitaelekea mpaka Sitalike mpaka Mpanda. Nitakapokuwa Mpanda kule nitafungua barabara, nitaweka jiwe la msingi la barabara ya kutoka Mpanda kwenda Tabora, jumla ya kilomita 359, na nitaweka jiwe la msingi la kuelekea wilaya ya Tanganyika kuiunganisha mpaka Uvinza ambako tayari lami imeshapita.